Nataka ujamaa na wao, nataka ujamaa na mimi kaka. Mimi hivi niangalie ninavyoongea au ni hivi hivi hivi. Sasa ngaza tu nitumie Diamond, naomba kuja kwenye party. No. Wao ndo wanatafutaga mimi. Mimi na yani hawa princess kwamba niwaambie nyie chagueni ni balozi wenu. No, I'm lucky. Na hao mimi wanaupenda ushikaji na mimi pambe, upitwi na umbea. Nakupa habari ambayo Zuchu wewe Chuchu. Jana shoga leo kakusema. Yaani ninavyokuambiaje wewe mchekee usimwambie ile jana faili lako ni hili na hili nikasema hivi na hivi na hivi mashavu yako yote makubwa. Mbona kwambii live tu tukamsute. Kwa mimi ni rafiki ambaye usimseme mwanangu mbele ya mwingine. Wao watu ninajua vitu vyao kwa ambapo huwezi kuja kuvijua na mimi nikivisikia nampigia bwana Nasibu. Sio nataka kuja. Nasibu nimesikia eti hali ya sijui na Zuchu sio vipi. Yaani unakuwa tu uko forward au uogopi. Kwa hiyo dunia usiwe na nidhamu ya uoga. Ukiwa you watu wanakupenda ulivyo.
Okay, sawa.
Sasa mimi si muogopi mtu yoyote. Hata Nasibu akininunia mimi mzako ndio nitakuwa so Gigy Money. Yaani Nasibu ni rafiki yangu kakaangu, lakini eti ndo kaamua kuninunia. Kwa nitaenda kuilazimisha furaha yake, cheka nicheke. Nicheke. Ah, no, hey bro, no. You don't want me, I don't want you. You want me, I want you too.
Sawa, pengine
Wanachagua mabega, huwezi kuchagua watu. Watu washajichagua wao, wewe jichague wewe. Yaani mtu anakuta mimi Diamond msongo karibu Diamond, hata ukimuuliza mtu wako karibu akwambia mimi simjui Gigy. Anajikaribisha. Unakuja huku baadaye Harmonize mwenzangu kakualika kwenye birthday unadondoka unambia hey, happy birthday my G, my G, my nigga, my nigga. Yaani wewe ondoka na upepo na watu walivyo, wale ni wao na wewe inabidi uwe wewe. Wewe chagua unafiki tu kama mimi. Kwa sababu ukiingilia mabifu ya watu yanakukwamisha. Umeelewa? Mimi na cooperate. Nikiambiwa mheshimiwa huku DC sijui Jokate anakuita twende mama gauni moja makini Kibwaya. Jamani tunashukuru serikali mkoa wa Temeke na huku mkoa wa Temeke. Huwezi kumkumbusha mtu wema wako. Wewe jua sasa ngombe kitu. Si umeona sina faida kwa kila mtu kiukweli na sijai kuwa nao kwa sababu mimi sikupi unachotaka na kusaidia kufika unapotaka kwenda. Hicho ndo nilivyo. Yaani sikupi unachotaka, mimi sio Mungu, mimi sio riski. Siwezi kumpa mtu anachotaka. Umeona wewe unachoniuliza kuna kitu mtu anataka na anahisi mimi ninacho maskini. Me, I don't have anything from anybody. Mimi ni mimi na mimi nachobarikiwa ni Mwenyezi Mungu, nashinda na Bible, nashinda na maneno, nashinda na Insta Live. So hiyo inakuwa faida huwezi kuiona kwa sababu mimi upendo wangu unakutesa maisha yako yote, huwezi kuupata tena. So you, yani wewe tu huyo mtu kwamba hadizevu hata kuongelea na mimi na simjui mjini hajaenda.
Pengine mafanikio yako yanamuumiza.
Inawezekana mimi mwenyewe nahisi hivyo, natamani tu namuombeaga sana, nachukuaga muda wangu nafasi binafsi namuombea kwa Mungu amsamee, sababu anachokifanya ni dhambi. Kuchukia mafanikio mwingine ni dhambi kubwa. Sasa anajizibia yeye, kwa najaribu kumwambia Mungu hata kama hicho anachokifanya hajui anakosea, lakini muonyeshe njia yake apone. Hii ni depression. Yeah.